Penzi mpaka chumbani, mpaka chumbani. Oh, nilisifiwa kitani mpaka watu wa chumbani, chumbani.
Hatimaye nimerudi tena Kaka Jambazi on air. Leo niko na msanii AMISI DALMO BOY kutokea GAPOWER Production. Vipi msanii AMISI DALMO BOY?
Ah, poa kabisa, ni aje?
Fresh. Mambo anasemaje?
Ah, mambo yako sawa kabisa.
Mambo yako fresh fresh.
Ongara.
Na kuona mimi naanza kwanza kuangalia mavazi nini eh? Na kuona muonekano unapendeza sana. Nani ambaye amekuvalisha hivi?
Ah, kawaida mimi mwenyewe tu ndo nimevaa tu, si unajua.
Na kuona kinyamwezi nyamwezi nini, mambo fresh kabisa.
Eh.
Ya, vipi harakati zinasemaje?
Ah, ziko sawa kabisa.
Ziko sawa.
Yeah.
AMISI DALMO BOY, umechelewa sana kutoa ngoma, yani unakaa kimya sana. Nini ambacho kinasababisha ukae kimya kwa kutoa ngoma?
Ah, mimi kuna vitu naandaa na ndio maana niko kimya kidogo, lakini najua vitu vitakuwa shwari, ila tu soon naanza kuacha mawe.
Okay. Hapa juzi kati tumeona umeshare na sisi kwenye Instagram yako, ukatuwekea kionjo cha nyimbo yako mpya, ulikuwa unapendeza pendeza sana. Vipi hiyo ndo ngoma ambayo itakuja au vipi?
Ah, yeah, nayo itakuja, ila kuna ngoma baadhi, kuna ngoma nyingi sana tu zitakuja, kuna Weka Mwaliko, kuna zingine zitafuatia.
Weka Mwaliko. Ngoma hiyo umefanya featuring na msanii yoyote au ni wewe mwenyewe?
Ah, mimi mwenyewe bro.
Wewe mwenyewe.
Yeah.
Vipi mipango ya GAPOWER Production inatokea kwa mbona Bin Jasin anatoa nyimbo sana afu nyewe wasanii wake mnaonekana mnakaa kimya sana, nini tatizo?
Hakuna tatizo lolote ile pale.
Au ni program ya GAPOWER Production inatakiwa mkubwa kwanza atoe ngoma afu nyewe watoto mnakuja nyuma, au sio?
Hapana, hapana.
Au mnanyanyasika nini?
Ah.
Vipi unatarajia kutoka GAPOWER Production labda kutoka kwenda kwenye lebo nyingine nini au vipi?
Hapana. Sijafikiria hivyo.
Hujafikiria hivyo.
Yeah.
Hapa juzi juzi kati tena msanii Rich Mood TZ amebutua sana kwenye mtandao wa Audiomack. Wewe vipi kuhusiana na ya kwako? Na wewe inaenda inasogea sana kama ya
Cha kwanza mimi napata kwanza hongera kwa mambo na nafanya kwenye Audiomack. Ila tu kwenye upande wangu na mimi na nani napiga zangu, ila sitaki kuonyesha kwenye mtandao sasa hivi.
Kabisa.
Eh. Yaani ukienda kuna nani ukicheck kwenye Audiomack utapata nani zangu viewers ziko kule na natoboa na mimi pia. Sio yeye tu. Eh, au si.
Hongera sana la kwa ya, lakini nini ambacho kinasababisha muwe kimya sana?
Asante sana.
Kwa sababu watu wanataka wajue kwamba sababu ni hiki na hiki ambacho kinasababisha tuwe kimya, kwa sababu sio kawaida ya GAPOWER Production kukaa kimya sana namna hii, kwa sababu hapa majuzi juzi tena ametoa msanii wa Sijo Kiz. Sasa wewe ni zamu yako, tumeona umechelewa sana, na afu tena wakapost GAPOWER Production kwamba msanii Nas the Boy anatarajia kuachia video na wakati ilitakiwa wewe ndio utoe. Sasa inakuwaje hapo? Mbona mnatuchanganya sana?
Hamna, sio kwamba mimi nitoe. Unaona, ila tuseme tu mimi nilikuwa na shida fulani na ndio maana nilikuwa bado sijatoa ngoma. Lakini nisha yani kila kitu kishakuwa shwari, ila tu soon nitachia mawe.
Na nini hiyo shida tunataka tujue, labda tufafanulie kidogo tujue kwamba hiyo shida ni nini ambayo inasababisha usitoe ngoma, uchelewe kutoa ngoma.
Hamna, sio shida tu. Yaani ni shida ya familia tu.
Ya familia.
Eh.
Oh, so lakini vipi kuhusiana na Nas the Boy, anatoa lini, anatoa ngoma lini?
Kuhusu Nasda, mimi sijui mpaka maybe umtafute afu muulize kuhusu mambo yake.
Labda unaweza kututobolea siri nini mashabiki wanataka wajue, labda tuambie suni.
Soon anachia mawe. Anachia video yake kabisa ya.
Ya, vipi una mpango kutoa EP nyingine?
Sasa hivi?
Ndio.
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Lakini kwenye zile nani EP zako tutarajie kuona video yote kwenye nyimbo kati ya zile ambazo zipo pale kwenye ile EP?
Of course, pale kuna ngoma nitatoa video kwa sababu kuna ngoma kubwa pale inabidi nitoe video kwa sababu ngoma zipenye nazo.
Ndio. Na ulitoa na msanii Bin Jasin kwenye EP yako. Ukufikiria kuwashirikisha wasanii wengine kutokea nje ya GAPOWER Production tu watu wengine?
Mbona wapo sana tu.
Kwa kama
Kina Diki.
ulifanya naye kwenye ile EP?
Yeah, hujasikia?
Yupo.
Kuna ngoma mimi nilifanya na Diki pale inaitwa Bye.
Nyimbo inaitwaje? Bye.
Ehe.
Oh, uliamua kuvuka mpaka, umeamua kuvuka mpaka Marekani eh?
Pale hadi Tanzania, yes. Aha.
Fresh sana, hongera sana sasa. Ngoma zako mimi nimefuatilia sana ngoma zako nyingi, ila sikufanikiwa kusikiliza zote.
Asante bro.
Ila kwa zile ambazo nimefanikiwa kusikiliza, kama kuna ile umetoa na msanii Bin Jasin, ile ngoma nimependa sana, ila mashabiki wamedai kwamba imeegemea sana kwenye nyimbo ya Nyegezi ya msanii Diamond Platnumz. Wewe unaweza kuwajibu nini kuhusiana na hicho kitu?
Tuseme tu kunaga ngoma zingafanana sometimes.
Ndio.
Sasa sijui kama ile ngoma mimi na Bin Just ilifanana, mimi sijui, lakini ngoma tu tulifanya ngoma yetu binafsi na tukapost. Sio kama tuliiga kwa mtu fulani.
Ila mashabiki ndo wanavyodai kwamba inafanana sana, yani
Kila mtu akisikia kwake ndo anasikia hiyo, lakini sijaona kama inafanana kwa upande wangu mimi.
Fresh sana. Vipi umeoa?
Hapana, niko single.
Upo single?
Yeah.
Na hujakuwa na hujatarajia kufunga ndoa labda siku za hivi karibuni?
Hapana.
Na kwanza tuende kwa pole sana kwa msiba ambao umewakuta hapa GAPOWER Production. Nafikiri dada yenu, naona mlipost pale dada yenu amewatoka nini, so na nimeona mapicha picha kwamba kuna video inatoka ya ile nyimbo ambayo mmepost juzi hivi juzi juzi hapa. So itatoka lini labda?
Video.
Ndio.
Video inatoka next week.
Next week.
Yeah.
Kama siku gani?
Saturday.
Saturday.
Yeah. Au siku ya tano inaweza toka.
So lakini mipango yenu ya GAPOWER Production inatarajia kwamba itatoka lini?
Inaweza kuwa siku ya posho tu, siku ya sita.
Oh, siku ya posho.
Yeah.
Siku ya sita.
Of course.
Yes. Okay.
Katoto nakapenda, nilikapa mapenzi mpaka